Hapa kwenu. Wacha tupigie kijana makofi ya kibanda. Sisi tunataka kuambia baba kwamba akitaka kupanda mlima anapitia Kirinyaga, ama namna gani? Si anapitia hapa? Mnataka baba apande mlima? Nataka mnionyeshe mkono kwamba mnataka baba apande mlima. Wale ambao wanasema ati baba hawezi panda mlima leo wameona. So kijana, majina ya haraka haraka. Dakika mwe.
Mimi naitwa Macharia Nyaga Baba. Tunataka kukaribisha Kirinyaga na usidanganywe na mtu ati kuna mtu amekupanga akachukua kiti yoyote. Sisi tuko pamoja na wewe.
Haya, mnataka kusikia baba? Mnataka kusikia baba? Wapi makofi ya baba?
Haya, haya, vijana hoe, vijana hoe, Mama Maria, asanteni sana. Niliamua ati mimi nitapita hapa nionane na nyinyi ana kwa ana, na niambie vijana ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Kazi ya ukombozi wa tatu ni ya mwisho, ndio imeanza sasa. Tunataka ukombozi, na hii ni ukombozi ya vijana. Tunataka kuona kama vijana wanakuwa katika mstari wa mbele katika hii vita ambayo tunaelekea sasa. Maana yake waanzilishi wa taifa letu walikuwa nasema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane na maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini. Lakini miaka karibu 60 sasa yale maadui bado wamo, sio? Mpaka tubadilishe mtindo, tubadilishe mwenendo ili tuweze kupigana na hayo maadui. Vijana wetu ambao wanazaliwa hapa wapate fursa ya kupata elimu sawa sawa kuanzia nursery mpaka chuo kikuu, na wakimaliza wapate kazi sawa sawa ya kuzalisha mali ili watoke kwenye ufukara waende kwenye utajiri. Inawezekana. Ndani ya miaka 30 nchi ya Uchina imetoa watu milioni 300 kutoka kwa ufukara hadi ya utajiri. Tunaweza kutoa hata Wakenya milioni 20 kwa ufukara, lakini mpaka tutoboe mbinu, na hiyo ni mbinu mimi najua mimi. Hiyo ndio sababu nasema tutembee pamoja. Kuna wale wengine ambao wanapiga kelele pa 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 pa, domokaya domokaya, ambaye hapeleki mtu pale popote. Sisi tunajua tuna mbinu. Hii ujenzi hii barabara inafanywa hapa, mimi ndio nilipanga nikiwa waziri wa barabara na ujenzi. Hii yote ukienda kwenye utaona mimi ndio nilipanga. Itoke Nairobi mpaka Thika, itoke Thika ipitie Kenol, ingie hapa Sagana, iende mpaka Marua. Ilichelewa lakini sasa inaendelea. Nikiingia sasa tutatengeneza mambo mingi zingine huku baadaye. Tunataka kutafuta soko kwa wakulima wetu. Wale ambao wanalima mchele wanapata soko, wa kahawa wanapata soko, wale ambao wanalima majani chai na kadhalika, hata mamiwa na kadhalika. Tena tunafanya ile kitu inaitwa value addition. Tunajenga maviwanda ili vijana wetu waweze kupata kazi sawa sawa, kazi mzuri, sio kazi ya chura. Ati unaambiwa ati kazi ni kazi. Kazi ni kazi namna gani? Hiyo ni takataka hiyo. Wengine wanasema ati Raila hatakikani hapa. Naambia nyinyi ya kwamba mimi nilisema Kibaki tosha.
Tunakumbuka tulipokuwa nafanya kampeni na Kibaki akapata ajali, akawa amelazwa hospitali. Mimi ndio nilifanya kampeni kwa Kibaki Kenya mzima, akashinda. Tukapeleka yeye Uhuru Park akiwa na wheelchair, tukampatia Biblia, akaapishwa. Wakati baada ya kuapishwa, mimi nilileta yeye hapa kutoka naye Nairobi, tunakuja pa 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 Githurai, kutoka Githurai tukaingia hapo Thika, tuka pale tukaingia pale Kenol, Kenol tukaja naye hapa Sagana, hapa mkutano mpaka Sagana. Kutoka hapo tukaingia Mathira, Mathira Mukurweini mpaka Othaya. Kila mahali niliyopita walikuwa naita mimi Mtongoria Jamba.
Mutumia gĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe arĩa nyingĩ.
Sasa mimi nimesema ati tunaunga mkono wa Kenya wote kama kitu kimoja. Walisema, niliposema Kibaki tosha, Moi alisema Raila amekwisha kisiasa, atakuja Mjaluo anaweza kumpigia Mkikuyu kura. Nikaenda kwa Wajaluo nikawaambia kwamba Wakikuyu ni ndugu wenu, tulipigana pamoja na mbeberu, na Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Nilitoa yeye kule Makerere akaleta yeye hapa Kenya kwa ofisi ya KANU. Basi Wajaluo walipiga Kibaki kura 98.5%, Kibaki alipata kura kule. Si inaonyesha nini? Inamaanisha kwamba Wakenya hawana ukabila. Hiyo nasema tunataka kupigana na kuua hii adui inaitwa ukabila ili tujenge taifa ya Kenya. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kwa hivyo mimi ni juzi nilisema Azimio ya Umoja, nasema inawezekana. Nikisema kitu semeni inawezekana. Umoja, umoja, amani, amani, uchumi bora, uchumi bora, uchumi bora. Vijana tibim, vijana ria, vijana tialala. Sasa, reggae ilienda half time. Sasa mimi naambia Wakenya, let's come together and feel all right.